Ni mchezo ambao ulikuwa unasubiriwa kwa hamu, lakini hatima yake iliamuliwa hapo jana baada ya Simba kukubali kichapo cha mabao 5-1 dhidi ya klabu ya Yanga katika dimba la Benjamin Mkapa, mchezo uliovutia mashabiki wa Yanga walio wengi, na mengi yamezungumzwa katika mitandao ya kijamii. Kubwa zaidi ni kuwalaumu wachezaji wa klabu ya Simba kutokujituma vizuri, lakini pia goalkeeper wa klabu ya Simba aliyecheza kwa maana ya Aishi Manula kwa kuonyesha kiwango hafifu mara baada ya kukosekana kwa takribani miezi kadhaa uwanjani. Kupitia ukurasa wa Instagram wa Khalid Aucho, yeye ameposti picha akijisifu mara baada ya kutamatika kwa mchezo huo, huku akijipongeza kwa kusikiliza wimbo na kuburudika. Lakini pia mbali na comment ambazo zimetazamwa sana ni comment ya aliyekuwa striker wa klabu ya Yanga Fiston Kalala Mayele mara baada ya kumjibu kupitia chapisho hilo kwa kuandika kwamba dhambi zake zote zibebwe na Ally Kamwe, kwa maana dhambi za Khalid Aucho zibebwe na Ally Kamwe. Hicho ndicho alichokiandika Fiston Kalala Mayele katika ukurasa wa Instagram mara baada ya kukomenti chapisho alilochapisha au kukomenti video ambayo ameichapisha Khalid Aucho akijipongeza na akiburudika mara baada ya kutamatika mchezo wa dabi ya Kariakoo, Yanga akibuka na ushindi wa mabao 5-1, kichapo cha paka mwizi, kichapo kikubwa kushuhudiwa kwa miaka ya hivi karibuni. Kwa mara ya mwisho Yanga kufungwa na Simba mabao mengi ilikuwa mwaka 2012 walipopoteza kwa mabao 5-0 katika mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, katika mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara Vodacom Premier League wakati huo ikiitwa. Asante na salia hapa hapa kwa mengi zaidi kuhusu michezo na updates mbalimbali za kimichezo utazipata hapa. Kama bado hujasubscribe basi nikusii usubscribe ili usipitwe na yaliyo mengi ya kimichezo pindi tunapoyaweka, basi ukawa wa kwanza kuyapata na kuhabarika zaidi. Asante na bye bye kwa wakati huu.